Sisi kama Global Education Link tumekuwa nanyi kuanzia nadhani mwanzo wa TAHOSA mpaka hapa tulipofikia. Lakini leo hii Global Education Link tunaweza tukasema kwamba tukiangalia katika sekta ya elimu na ukuaji wa elimu Tanzania, mchango mkubwa sana ni kupitia wakuu wa shule. Hivyo tunaamini kwamba ikiwa kama sisi tumefikia hapa tukiwa kama Global Education Link, pasipo kuwa na waongozi ambao ni walimu nyuma yetu, hakika tusingeweza kufika hapa. Kwa hivyo Global Education Link, labda naweza nikasema kwamba mwenyekiti, ukiachana na swala zima la kuwadahili wanafunzi kwenda vyuo vikuu nje ya nchi, tuna program moja ambayo tumeanzisha kuanzia mwezi wa 4 ambayo inaitwa Findyourself. Findyourself ni program ambayo inawahusu walimu, inawahusu wanafunzi, lakini kwa kushirikiana na walimu pamoja na timu nzima ya professional mbalimbali ambao wako katika kampuni ya Global Education Link. Sasa nini maana ya hii Findyourself? Findyourself ni program ambayo inapita katika kila shule za sekondari katika lengo la kuwaelimisha wanafunzi kuhusiana na nini anachokisoma, lakini mwisho wa siku wapi anapotarajia kwenda. Nikimaanisha ya kwamba kipindi sisi tunasoma huko nyuma tulikuwa hatuna mtu wa kuweza kutuongoza kusema kwamba wewe unasoma mchepuo wa sayansi au unasoma mchepuo wa arts au mchepuo wote ule, lakini lengo lako baada ya hapo unatarajia kuja kuwa nani? Kwa hivyo basi program ya Findyourself inapita katika mashule ya sekondari katika lengo la kumwelimisha mwanafunzi kwamba unasoma kwa combinations za sayansi au za arts, lakini lengo lako wewe ni kutaka kuja kuwa nani, lakini mbele yako kuna opportunity zipi baada ya kumaliza. Kwa hivyo basi programu hii imeanza katika mkoa wa Dar es Salaam, na tulipoanza katika mkoa wa Dar es Salaam, si kwamba tunaenda katika shule na kumchaji mkuu wa shule au shule yoyote, hapana. Ni program ambayo is for free. Tunapita mashuleni na timu nzima ya our professionals. Tunaposema mwanafunzi anasoma masomo ya sayansi, tunakuwa na timu ya maengineer. Tunaposema mwanafunzi anasoma masomo ya sayansi labda katika masomo ya afya, tunakuwa na timu ya madaktari, lakini pia tunakuwa na timu ya professionals katika upande wa arts. Wao ndio wana counsel wanafunzi based na nini unatakiwa kusoma, lakini mwisho wa siku unatarajia kuja kuwa nani na ni kivipi unaweza ukafikia yale malengo. What I do believe ni kwamba wanafunzi wengi ambao wako sasa hivi mashuleni, ukimuuliza unasoma ili uje kuwa nani, frankly speaking hawezi kukujibu. Sana sana atakwambia labda kulingana na peer pressure au ni kwamba mzazi ana duka la madawa, basi atajaribu kusoma kozi za afya ili mradi na yeye aweze kuweza kucope kile kitu cha mzazi wake. Lakini dream yake yeye iko wapi na ataweza vipi kuweza kuifikia ile dream? Kwa hivyo basi hatuwezi tukalikamilisha hili isipokuwa kama tutakosa ushirikiano wa moja kwa moja na wakuu wa shule mbalimbali. Hivyo basi kampuni ya Global Education Link tunaomba sana ushirikiano wa dhati kupitia wakuu wa shule pamoja na hiyo timu itapokuwa inazunguka mashuleni kwa lengo la kuweza kuwaelimisha wadogo zetu, au nikimaanisha mimi naongelea kama wadogo zangu, lakini kwa wazazi ambao mpo mbele yangu, it means watoto wenu katika swala zima la kuweza kuwaelimisha. Tumepita Dar es Salaam, lakini pia tukaenda katika mkoa wa Mwanza. Tunashukuru sana kwa wale wakuu wa shule wa Mwanza ambao walitupatia support ya kuweza kukutana na wanafunzi mbalimbali. Lakini kuna zile changamoto za hapa na pale, ndugu mwenyekiti, ni kwamba huwa tunapenda tukienda katika wilaya fulani, basi tukutane na shule hata 2, 3 au hata 5 kwa wakati mmoja na kuweza kudeliver hii message kwa wao wanafunzi kwa lengo la kuwaelimisha. Naweza nikatolea experience moja kwa mkuu wa shule ya Kibiti.
Na samahani mwenyekiti, kama yuko hapa ningeomba aje hapa mbele atoe experience ya hii program ya Findyourself. Yeye alipokea vipi, lakini wanafunzi wake wa Kibiti wanaosoma level ya high level walipokea vipi na iliwafaidi, walifaidika vipi na hii program? Kwa kama mkuu wa shule ya Kibiti yuko ndani, tafadhali nakuomba.
Asante mwezeshaji, asante mwenyekiti. Mimi naomba tu nitoe ushuhuda wa kweli. Nimekuwa ni partner na Global Education Link kuanzia mkurugenzi. Mimi nimesema naweza kuwa naingia ofisini kwao kama shuleni kwangu tu, kwa sababu ya hii program Findyourself. Wameelimisha vijana wangu. Kazi kubwa wanafanya motivation kwa wanafunzi. Kwa mfano mdogo tu, kuna hiyo bango lao nimeliona hapo la masuala ya Health and Alliance. Wanafunzi wengi wa PCB ukimuuliza unataka kuwa nani, kozi yao kubwa ni ile ya kwanza tu pale, atakwambia ni M Medicines and D. Manake hiyo ni nazungumzia masuala ya medicine, Bachelor of Medicine and Surgery. Lakini kumbe kuna mwanafunzi anaweza kuwa wa HGL lakini mwisho sio akawa daktari. Kuna kozi moja hajaiweka hapa ya psychology. Mfano mdogo tu, walipokuja kwetu kuelekeza wanafunzi mambo tu, kirefu cha neno tu Medicine and Health Alliance Science. Kuna madaktari wa aina tatu. Kuna daktari ambaye anatibu kwa vidonge, kupasua, kozi yake ipo pale. Kuna daktari anayetibu kwa mionzi, anasomea mionzi tu yeye, kozi yake iko pale. Kuna daktari yeye anatibu kwa ajili ya guidance and counseling or psychology, lakini amesoma HGL, ipo Muhimbili. Wagonjwa gani hao? Mtu ana madawa ya kulevya, kumhabilitate si lazima usome PCB. Kuna masuala ya CG na nini, mambo ya therapy yapo, lakini hawa watu walikuja, ndio kama nilivyosema yeye mwenyewe, walikuja na madaktari bingwa, wamekuja na mainjinia, wamekuja na wanasheria, wote waliwaagiza vijana, wewe unataka kuwa nani? Kaa hapa, wewe kaa hapa, kaa hapa. Wakaanza kueleza moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hiyo Findyourself naweza nikaizungumzia katika hali, lakini hata mimi baada ya kutoka wao tunapita pita kwenye vishule, baadhi ya shule tumepita. Mimi kama mkuu wa shule wa shule Rafiki tumekuwa tukienda tukijaribu kuongea na wanafunzi, kujaribu kuelezea hiyo Findyourself. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba tuwape nafasi hawa Global Link Education. Mimi kama mimi, hii mzee wangu nimefurahi kwanza, ngoja nimalizie, nimefurahi kumwona mzee mwanzishi wa TAHOSA. Mimi ni mkutano wangu wa 10 kutoka nimekuwa mkuu wa shule, lakini nilikuwa sijawahi kumuona mwenyekiti wa kwanza ndio huyu, lakini nasema ni mkutano wangu wa 10 katika ukuu wangu wa shule. Kwa hiyo nimefurahi leo kumuona mwasisi mzee wangu, na pia nimepewa nafasi. Asante sana. Naomba niwakaribishe wakuu kushirikiana na hawa watu katika masuala ya Findyourself. Vijana wanakuwa motivated na pia wanatoa zawadi kwa wanafunzi. Mimi mwanafunzi wangu mwaka jana form 6 alimaliza PCM akapata pale Kibiti 1.4, umempa laptop. Katika wale ma expert alikuwa engineer, alipotafuta akaona mwanafunzi wa division 1.4 akamuita, tafuta na organization mbalimbali waliweza kumpa laptop. Yupo chuo cha Dar es Salaam sasa hizi. Lakini pia hata wao wenyewe walitoa sponsorship kwa mwanafunzi wangu mmoja kwenda kusoma, walitoa ada milioni 13. Mzazi aliambiwa achangie tu nauli pamoja na chakula India, mambo ya engineering. Kwa hiyo ni watu wa karibu sana katika kazi. Asante sana mwenyekiti, asante sana wakuu.
Hivyo ningependa kusummarize kwa haya yote. Ukiangalia kile ambacho alichokiongea mkuu wa shule ya Kibiti, ningetamani pia kesho na kesho kutwa basi nipate idadi ya wakuu wengi ambao wanaweza kuongea ushuhuda kama huu, kwamba nachokiomba kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji ya kampuni ya Global Education Link, Ambaye pia naye angependa sana kuwepo hapa siku ya leo. Tunachokiomba hasa ni ule ushirikiano wa karibu sana pamoja na wakuu wa shule ya sekondari. Lakini ukiachana na swala zima la Findyour Self, huwa tunatembeaga na vitabu ambavyo vinaelezea nini Findyour Self, kozi mbalimbali, mchepuo anaosoma mwanafunzi, lakini kozi gani ambayo inaweza kuwa inamfaa mwanafunzi wa PCM, mwanafunzi anasoma HKL, ni kozi gani ambayo inamfaa. Sasa kuna hivi vitabu ambavyo vimeandikwa Study Abroad, then no mind about study abroad, lakini ndani yake kuna content mbalimbali ambazo zitawafaa sana hata walimu pia, lakini kikubwa ni wale wanafunzi. Kwa hivi vitabu tumekuja navyo viko pale. I believe kwamba tutadistribute kwa walimu wote. Lakini nikimalizia kwamba si kwamba kusimama hapa ndipo mwisho wa mahusiano kati ya sisi na TAHOSA, hapana. I believe baada ya hiki kikao tutaendelea kuwa na mawasiliano baina ya Global Education Link pamoja na wakuu wa shule ya sekondari. Hivyo ningependa kutoa shukrani za dhati sana na kuwapongeza sana kwa hiki kikao, kwa sababu lengo na kitu cha muhimu sana ni kukuza elimu na kuibua vipaji mbalimbali vya elimu katika nchi yetu Tanzania. Asanteni sana.
Nawashukuru sana watu wa Global Education Link. Kwa kabla mwenyekiti hujaruhusu watu watoe maswali, naomba General Secretary wetu aseme neno kuhusu Global Education Link, please.
Mwakilishi, kwa niaba ya TAHOSA naomba tufikishie shukrani zetu kwa Managing Director wenu. Ndugu wajumbe, mkutano wetu wa 13 Global Education Link ametufadhili hizi ID tags. Ukiona pale kuna TAHOSA na Global. Wametufadhili wall banner ile mnayoona pamoja na hiyo podium banner. Tunashukuru sana, tunaomba tufikishie salamu zetu.
Tunaendelea.